Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya bwana linamshikilia binti mmoja ambaye anaitwa Upendo James Mwakifamba. Huyu ana umri wa miaka 21 na alikuwa ni mhudumu wa baa moja hivi. Maeneo alikuwa anaitwa Lupa Market. Na tuhuma za kushikiliwa huyu binti ni kwa tuhuma za mauaji, kumuua mhudumu mwenzie. Mhudumu mwenzie hapa alikuwa anaitwa Hilda, na inasemekana chanzo cha kugombana yeye na Hilda mpaka kupelekeana mauaji ni walikuwa wanagombania chenji ambayo ilikuwa imeachwa na mteja. Chenji yenyewe ni shilingi 2500. Sasa tukio limetokea leo hii hii alfajiri, ndio tukio ambalo limetokea. Wamefanya kazi, wamemaliza kazi usiku sana ile. Kwa hiyo chenji ambayo alikuwa ameiacha mteja, kila mtu anasema kwamba hiyo chenji kaachiwa yeye. Basi tena mvutano mvutano, ugomvi ugomvi, wakapigana. Na huyo kilichosababisha huyo Hilda kupoteza maisha, inasemekana kwamba alitoka damu nyingi sana baada ya kupigana sasa na vyupa. Si unajua tena mambo ya baa, baada ya kurushiana machupa na nini. Kwa hiyo huyo Hilda akatoka damu nyingi, ndio ikapelekea umauti wake. Na kama unavyojua wenyewe waga wanasema kwamba mtu akiwa amekunywa pombe damu zinatoka nyingi zaidi sijui kuliko kawaida. Sijui kama ni kweli au ni maneno, mimi sijui. Lakini sasa kwa vile alikuwa katika hali ya ulevi, ikapelekea mpaka huyo Hilda kuwa anatoka damu. Lakini kisa hasa kilichosababisha na mkasa ni chenchi ambayo imeachwa na mteja. Chenchi yenyewe shilingi 2500. Umeona eh? Kwa hiyo uzuri ni kwamba taarifa hizi ziko polisi tayari, mtuhumiwa ameshakamatwa. Binti mdogo tu maskini ana miaka 21. Huyo Upendo huyo yuko chini ya ulinzi sasa hivi kwa tuhuma hizo za kumuua mwenzie ambaye anaitwa Hilda Mwambona. Lakini wanaambia baada ya kumpiga akachukuliwa pale na watu akakimbizwa hospitali. Kwa hiyo alipofikishwa tu katika zahanati ya kijiji Ifumbo kwa ajili ya matibabu ndio akapoteza maisha. Lakini upelelezi bado unaendelea, na upelelezi ukikamilika, huyo mtuhumiwa atapelekwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kujibu shtaka lake, jambo lake ambalo lilikuwa limemsababishia yeye kuweza kuyafanya yote hayo. Jamani, mambo yamekuwa magumu. Chenchi 2500, watu wanatiana hasira, wanapigana. Lakini mi nafikiri kitu kingine kilichochangia haya yote kutokea ni ulevi, hali tu ya ulevi. Kwa hiyo yani ndio imepelekea mpaka kusababisha haya yote. Pengine mmoja wapo angekuwa mzima, angeamua tu kusamehe, angesema basi, mambo mengine yakaendelea kuliko kudhuriana kama hivyo. Lakini nafikiri pia ulevi umechangia. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.